Simanzi kubwa niseme kwamba tumekusanyika hapa leo tukiwa tumekuja kumwaga na kutoa heshima za mwisho kwa kipenzi chetu, ndugu yetu na rafiki yetu Mhandisi Gissima Boniface Nyamuhanga, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO. Mnafahamu kwamba marehemu alikuwa akiliongoza shirika hili na kama walivyosema wengine, ameliongoza kwa viwango ambavyo wengi tunaridhika tuliofanya kazi pamoja naye. Gissima Nyamuhanga alijenga taasisi imara sana ya TANESCO. Aliwaweka pamoja wafanyakazi wa TANESCO. Walijiona wote wako sawa, hakuwaweka katika makundi na kuwaona huyu ni bora kuliko mwingine. Na wakati wote alivyokuja kwangu, wakati walipokosea mahali fulani, yeye alibeba lawama kwa niaba yao. Akasema, wape muda, tutajirekebisha. Alikuwa baba, alikuwa msimamizi wa taasisi anayejali sana kila mmoja kuwa na furaha mahali pa kazi. Na mara nyingi alivyokuja kwangu aliniambia, Mheshimiwa Waziri, tutafanya vizuri.
Leo ambapo tunamsindikiza, jambo ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa Mhandisi Gissima ni kufanya kazi na kuacha alama, ili wale ambao tunawaacha nyuma wasipate tabu kuelezea hadithi nzuri ambazo tutakuwa tumeziacha. Ingekuwa tuna nafasi, tungemwambia na tungemwombea Injinia Gissima, labda na yeye ainuke aendelee kuwa na sisi. Lakini kwa sababu neno la Mungu katika Ayubu 14:1-2 linasema, mwanamke aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Na kwa maneno haya Biblia, basi hatuna budi bali kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupumzisha mahali pema peponi.
Alikuwa mtumishi anayejituma, mtumishi asiye na makuu, ambaye focus yake ni kutekeleza wajibu wake. Jambo hili lililotokea limetugusa Wizara ya Nishati na sekta zote na taasisi zote kwa kiasi kikubwa, lakini katika kuenzi yale ambayo aliyafanya, tunapenda kuwahakikishia waombolezaji na Watanzania wote kwamba tutadumisha kazi aliyokuwa anaifanya ya kuhakikisha nchi yetu inapata umeme wa uhakika na wa kutosha, na kwamba shirika la umeme linaendelea kuwa na utulivu na linaendelea kutekeleza wajibu yake.